Asante sana. Mimi najulikana kama KBY au KBY Nego wa Wawatu Production na ndo meneja wa hizi studio za Wawatu Production. Tuko Mbalizi mkoani Mbeya.
Ni kitu gani ambacho umeweza kutuandalia katika kipindi hichi watu wanapaswa kukipata sasa, kukisikia na kukiona, ambacho nyinyi kama Wawatu? Kwanza, unapozungumzia Wawatu unamaanisha nini?
Okay, kwanza kabisa napenda sana kuambia watu wote wa Tanzania na Mbeya kiujumla kwamba Wawatu Production ni studio ambazo kwanza zinawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, na kama mnavyoona kwamba huu ni mwaka ambao tunaenda kuumaliza sasa, na tunakwenda kufanya vitu vingi na kuvintroduce vitu ambavyo vina uwezo wa kuleta maendeleo ya music pamoja na utamaduni wa Tanzania kiujumla, ili kuonyesha kwamba sisi ni watu wa aina gani. Sisi ni watu ambao tunashughulika na masuala ya music, tunashughulika na masuala ya movie, tunashughulika na mambo yote ambayo unayajua wewe ya entertainment za hapa Mbeya.
Natumaini hata mpenzi mtazamaji atajisikia furaha sana kusikia habari hii kutoka kwenu. Nimeona vitu vingi sana ambavyo mmeweza kuzungumza, lakini nyinyi sasa kama Wawatu studio, au niseme sasa wewe ambaye ndo manager, ni vitu gani umegundua sasa ambavyo unaweza ukampatia sasa yule mwanamuziki au ambavyo anaweza akavipata kwenye studio yenu? Ni vitu gani ambavyo mnaandaa? Kuna watu tunajua ni waimbaji, washazoea kwenda studio tofauti tofauti, lakini kuna wengine wako nyumbani pengine wanatamani kuimba mziki lakini au wanaogopa au wajui ni namna gani wataanza na hawajawahi fika studio. Nyinyi kama au wewe kama meneja, kuna utaratibu gani ambao labda nyinyi mmeuandaa?
Kwanza Wawatu kama Wawatu, kwa nini tumejiita Wawatu? Kwa sababu sisi tuko karibu na watu, na sisi tunaishi na watu, na sisi tunatengeneza kitu ambacho kinaweza kuwapa burudani watu. Ndio maana tukaamua kujiita Wawatu Production. Hii Wawatu inashughulika na mambo mengi. Inashughulika na masuala ya music kama nilivyosema mwanzo, inashughulika na shughuli zingine ndogo ndogo ambazo zinaendelea kwa vijana, kwa sababu vijana wengi sana wanatamani wafike mahali ambapo wana uwezo wa kufanya mambo yao kwa uhuru na mipaka ambayo inawezekana. Sasa katika hilo sisi tumeamua kuzisimamisha tena studio za Wawatu, kwa sababu sisi Wawatu tuko zamani hapa, tuko tangu mwaka 2000 tumeanza hizi shughuli zetu, na mpaka sasa tumeweza kuzalisha vipaji vingi ambavyo vipo ndani ya Mbeya, vingine vimeshatoka ndani ya Mbeya, na tumeona sasa hivi vipaji ambavyo vimebakia Mbeya, kwa nini tumeamua kukaa kimya? Kwa nini Mbeya imezidi kuonekana kama vipaji ni vichache sana hapa Mbeya, wakati wasanii wengi wa Mbeya wanaenda kutusua sehemu nyingine kama Dar es Salaam na sehemu zingine ambazo watu wanazisikia? Sasa hivyo tumeamua kuchukua vijana, tumeamua kuwatengeneza vijana, tumeamua kuwapika vijana, tumeamua kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kitu bora sana kwa vijana na maendeleo yao wenyewe, kwa sababu vijana wengi sana wana vipaji vikubwa ila hawana uwezeshaji. Hawa
Yeah, you know Lilizi kutoka Mbalizi WAWATU Production. Yo, tunawakimbiza na hii familia asiri zina house, bado tuko kwenye njia, hatuwezi rudi nyuma, tunazidi kupepea, tunaonyesha kuwa tunaweza kutokea Mbeya hii kitambo, tunaweza mambo na leo kitambo babako tunacheza gambo. It is Freestyle Master King of the Lap, cheki kwanza na wakimbiza na bado nazidi chapa.
Na kupongeza, umeongea kiupana, natumaini tunakuelekea ni kuzuri kabisa, tunaenda kuanza mwaka katika upana zaidi wa kifikra na utendaji, na nafurahi kutoka kwako na jinsi mlivyo.
Napenda kutoa shukrani zangu za pekee kutoka kwenu nyinyi wadau wa mziki kutoka sehemu mbalimbali ambazo watu wanatusapoti mziki wetu wa Watu Production.
Mpaka sasa tumefika hapa ni kwa sababu ya sapoti yenu nyinyi, na nadhani bila nyinyi sisi wote tusingefika hapa. Na napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wapo karibu na sisi, kwa sababu mziki wa leo hii unaonekana ni mziki wa kiuni, lakini ndio mziki ambao unatengeneza ajira kwa vijana na ndio mziki ambao unawafanya vijana watoke kwenye steji moja kwenda steji nyingine, kuwabadilisha na kuwapa moyo ya kile ambacho watu wanakipenda. Na shukrani zangu zingine nizifikishe kwa wasanii ambao wameamua kujitoa na kufanya sanaa yao kuonekana ni kioo cha jamii, mpaka jamii inapata kuwaelewa, mpaka jamii inapata kujua kwamba muziki wa sasa sio mziki wa kihuni, bali ni mziki wa kuelimisha jamii. Ni mengi ambayo tungependa kuwaonyeshea, lakini nadhani kila mtakapozidi kutusapoti ndivyo tutakavyoonyesha uwezo wetu mkubwa. Asante sana kwa serikali ambayo inatuzunguka kwa sababu inatusapoti vile tunavyofanya, kwa sababu ile sapoti yao inatupa nguvu. Naamini kila mtu anapenda kazi za wasanii.
Yeah. You know what it is. Kutoka Mbalizi, WAWATU Production. Yo, tunawakimbiza na hii familia. Asiri zina house, bado tuko kwenye njia, hatuwezi rudi nyuma, tunazidi kupepea, tunaonyesha kuwa tunaweza kutokea Mbeya hii kitambo, tunaweza mambo na leo kitambo babako tunacheza gambo. It is Freestyle Master, King of the Rap, cheki.